Sasa moja kwa moja loudspeaker imempandisha ngazi meneja mawasiliano BOT Vick Msina kujua hili limekuwaje, yani kwa faida ya walio wengi ambao hawakuwa wakijua kwamba kupeana zawadi za pesa kwa mtindo wa maua, labda mataji ama keki ya pesa ni kosa kisheria. Lakini pia kuna vile makosa mengine ambayo tunayafanyaga bila kujua kwa kutumia mitindo hii ya pesa. Huyu hapa Vicky.
Ni kitu kipo na ni sheria ya kawaida, kama vile ambavyo mtu anachezea bendera ya taifa, the same atakayechezea noti, kwa sababu hiyo ni tuzo ya taifa. Ni kwamba tu watu walikuwa tu silent hapo katikati, lakini kama unajua, ukiangalia ile pesa ni ya Tanzania, unapochezea ni the same na mtu anachezea bendera, anayechezea magwanda ya jeshi, si unajua makosa yake.
Okay. Kwa hiyo pesa inaweza kaa kweli ni ya kwako unaimiliki wewe, lakini sio halali kuifanya vile unavyotaka wewe.
Yaani pale ile unajua pesa ni kama huduma. Kwa hiyo unapokuwa umeishika, it doesn't mean kwamba utaitumia unavyotaka. Na ndio maana pale ukiangalia ina ile mpaka coat of arm ile ipo pale. Sasa unapoichora huwa ni kosa, ukiikata makusudi, ukikanyaga chini, ukimpaka mtu ndo kama hivyo, unakuja kwenye sherehe unamweka usoni, hairuhusiwi. Ni kosa la jinai na unaweza kufungwa hata miaka 5. Ni kosa kabisa. Useme tu hapo katikati, wanasema Watanzania tunakuwa saa ingine silence kwenye baadhi ya vitu hapo katikati.
Ndio.
Ndio maana watu walikuwa wanajifanyia wanavyotaka, lakini sasa tulivyoona na sisi imezidi kuwa ngumu, tukasema ngoja tutoe elimu kwanza. Unafahamu hata jeshini kwa kuna kipindi unakuta watu wale wanaamua wanajishonea yale magwanda yale, alafu baada ya muda wanaambiwa watakao kukamatwa.
Ndio.
Tunafahamu hivyo vitu vinatokea.
Nakumbuka walitoa hiyo muda.
Yes. Ndio the same kwenye noti. Useme tu Watanzania wapole huwaga hatufuatishi nani, lakini wengine unatandikwa bakora kabisa hadharani. Kwa hiyo nyinyi mtusaidie tu kutoa elimu kwamba sio, yani hairuhusiwi kuchora noti, kuichana kwa makusudi, kuikanyaga, kuifinyanga finyanga au hata kumtunza mtu kwenye sherehe. Unaona, sasa hawaruhusu kuikanyaga, kuichezea vibaya wala nini, ni kosa. Inatakiwa itunzwe, na ndio maana sisi tunapofundisha tunahamasisha watu kuziweka katika wallet au kama ni kwenye bahasha, ikiwa imenyooka, ikiwa kwenye ukavu. Kwa hiyo yani ni kosa kabisa la jinai, ni kama vile unachezea tunu yoyote nyingine ya taifa.